Elie Mpanzu tangu ameingia kwenye ligi yetu amekuwa wa moto sana, anafanya mambo mengi sana. Lakini dunia ya leo ilivyo, wachezaji hujadiliwa kutokana na numbers. Maxi tangu amerejea kutoka majeraha, namba zake zinaonekana. Katika hawa wawili wanaweza kucheza viungo wa pembeni, wanaweza kucheza kiungo wakati juu, namba 10, 7 na 11. Ila Max anaweza kucheza namba 3, namba 2, 8, 9 wa kuchora, 10, 11 na 7. Max ana faida ya multiple zaidi. Max ana faida ya fanya high pressing nzuri zaidi. Ana ubavu mkubwa, yani energy zaidi. Ukizungumzia spidi na machachari, Elie Mpanzu ni zaidi. Pace na udambu udambu kidogo. Lakini ukizungumzia direct footballers, modern footballers wa kisasa ambao wanaweza kufanya vitu vingi vya msingi, Max ni bora. Namba zake na uhakika zimemzidi Elie Mpanzu. Watu wengi watasema Max alikuwepo mzunguko wa kwanza, lakini mzunguko pia wao wa pili ambao umeanza, Elie Mpanzu kacheza mechi almost zote. Kwa numbers atanufaika Simba zaidi. Nidhamu, utayari, calmness, accuracy. Bwana Max bora. Simba watanufaika sana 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 kuliko ambavyo Yanga watanufaika na Elie Mpanzu. Kuna vitu vichache Elie Mpanzu anamzidi Max, lakini vingi vyenye faida Max anamzidi Elie Mpanzu. Watu wengi hawatonielewa kwa sababu Elie Mpanzu ni machachari kweli kweli, ana kasi kweli kweli, ila Max ni hatari. Max ni hatari kwenye ligi yetu. Yanga wenyewe hawana kama Max, timu ambayo ni bingwa mara tatu mfululizo. Azam hawana kama Max. Yaani naomba nieleweke sana. Hapa nazungumzia aina ya uchezaji na faida kwa timu nzima, ushiriki, ile combination na wenzie, mchango wa moja kwa moja na wenzie, jinsi ambavyo anafanya anakaba, jinsi ambavyo anajitoa kwa ajili ya timu, jinsi ambavyo ana mapafu ya mbwa, jinsi ambavyo anaanikiza timu kutaka ushindi. Max ana faida zaidi kwa timu yoyote hapa Tanzania. Yeah.
Yes. Na pengine labda tukimwangalia Elie Mpanzu, nani ambaye anaweza kaenda kumtoa kwenye kikosi cha Young Africans?
Elie Mpanzu anacheza namba 7 Yanga. Kama Max atacheza namba 11. Kama Max atacheza 7 basi atacheza 10. Yaani Elie Mpanzu ni muhimu sana. Ni mchezaji hatari, ana vitu vingi, sio siri. Ana faida katika timu. Ila wewe uliniuliza specific kwamba yeye na Max nani ana faida zaidi kwenye timu. Kwangu mimi, kwa sababu mimi napenda direct football, sipendi mambo mengi sana uwanjani. Max ana vitu vya muhimu sana kwenye timu. Yaani hata akivunjika namba 2 anaweza akawasaidia. Asipokuwepo namba 8 atacheza vizuri. Namba 7 ndo usiseme, 11 balaa, 10 tunaelewa. Big match player. Big match player. Kamate Azam, akamate Simba, akamate sijui nani. Yaani Max bwana, Max Nzengeli ni kitu fulani tofauti sana. Ni unique kwenye ligi yetu, yes.
Yes. Mashabiki na watazamaji ambao wanatutazama kwa hivi sasa, kuna kitu ambacho wanatamani sana nikuulize, na mimi jukumu langu ni kulifikisha kwako. Kwenye meza yako, kwenye kujadili kwako ama kutafuta kwako, umeona labda sakata lolote la Elie Mpanzu kuhusu mkataba wake na kuhusishwa na Young Africans?
Story kama story zingine ambazo watu wanapiga vijiweni tu. Halina msingi wowote. Unajua issue hii ya mambo ya mikopo, sijui mkopo, sijui wa mkopo, wa mkopo. Yule mchezaji umiliki wake, wachezaji wote waliotoka Kongo tunaambiwa wa mikopo.
Mayele, Bangala, Jolmasha, Ban, Kisinda, Lomalisa, kila mchezaji akija hapa tunaambiwa alikuja kwa mkopo. Miaka miwili, mmoja, mkopo, mkopo, mkopo. Nadhani hiyo scenario ndio inayo. Na watu hao walianza kutaniwa hivyo ni watu wa Yanga, walikuwa wakitaniwa hivyo na watu wa Simba. So mtu wa Simba usiumizwe sana kwa sababu wachezaji wengi wa Yanga waliongeleka hivyo. Ilikuwa kweli, haikuwa kweli, mimi sio issue yangu. Mimi issue yangu ni uchambuzi. Mtu alikuja kwa mkopo alifanya nini? Kwa sababu Carlos Tevez West Ham alikuwa kwa mkopo, alivyoenda Manchester United kwa mkopo. Yaani dili lake yeye, tajiri wake yule alikuwa haruhusu kumuuza. Yule marehemu yule. Alikuwa wakala pia nadhani wa Pogba pia. Yule alikuwa hauzi. Yeye Mascherano walikuwa wanakopeshwa kopeshwa tu. Kwa hiyo mimi kwangu sio issue hiyo. Cha msingi ana deliver nini? Kwa hizo story hizo hazaji, story nyepesi hazina tija. Yaani nikishamaliza kuchambua hivyo hakuna hata waziri wa michezo anaweza kanifikiria hata kwenda kutoa hotuba yoyote. Haina, yani sio vitu vyangu. Hiyo wajadiliwa huko watu wengine, si mnaohitaji wale kutoka mikoani kuja kuchambua. So mimi. Yaani sasa mtu alikopeshwa au yuko halali na chambua nini hapo? Hebu niambie hapo mimi nathibitisha nini? Sababu ukweli anao yeye, afu mkataba ni kitu cha siri. Anatakiwa ajue mchezaji na mwajiriwa wake au mwajiri wake. Hivyo vitu kwangu mimi sio vyangu. Mimi hivyo mniambia hapo kuhusu faida ya wachezaji huyu na huyu. Huyu akitoka huku akienda huku, huyu akienda huku, wapi anapata faida? Sio nimekuelezea faida za Max uwanjani na faida za Mpanzu uwanjani. Ana vitu vyake Mpanzu ambavyo Max hana, lakini vya Max vingi vinasaidia timu. Vya Max vingi vinasaidia timu. Yes. Hivyo.
Tumalize na kumwangalia Joshua Budo Mutale. Ameanza kuwaka hivi au ndo ile wachezaji fulani hivi mwishoni wanakuwa na waka kweli kweli? Mwanao.
Kwanza majeraha yalisumbua. Not majeraha, sorry, I'm sorry. Hakuwa na mwanzo mzuri wa msimu. Matarajio yalikuwa makubwa, deni alikuwa nalo kubwa kwa mashabiki wa soka nchini, hususan mashabiki wa Simba Sports. Matarajio ya kwenda vile watu walivyotaraji, akapatikana Elia Mpanzu akaja kufanya makubwa. So hiyo ilikuwa ni shida kwake na iliendelea kumtesa. Katika wachezaji ambao wanatarajiwa watu waendelea kusalia nchini, yeye ni mmoja wao. Na anafahamu, ana management nzuri. Lazima achakalike kipindi hiki ili aweze kusalia nchini. Kuna hela Tanzania. So kwangu mimi Simba wakimsaliza wameamua wao, lakini sioni uhalali wa yeye kusalia Simba. It's better aondoke. Hamna jipya pale. Yeah.
Pengine labda tumalize na hili la mwisho mwisho kwa wale wapenzi wa